Tukiwa tunaendelea, hii bawasiri ya damu hii imetengenezwa na mmea unaoitwa mfuleta. Huu mfuleta pamoja na asali, yaani mmea huu ukiuchanganya na asali, hata yule mtu anayeharisha damu one time inaisha hayo mashaka yake. Kwa hiyo tumemtengenezea mtu dawa inayoitwa Mashakir Bawasiri Shurbia. Mashakir Bawasiri Shurbia ni dawa mzuri kwa yule mtu ambaye kwa kweli anatokwa na damu sana katika maradhi ya bawasiri na amejitibisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo akipata mfuleta pamoja na asali na baadhi ya vitu vilivyochanganywa, insha Allah biidhnillahi atapoa. Kwa hiyo dawa hii hapa ya kwanza. Lakini pia kuna dawa ya pili ambayo msheka pamoja na mwarovela au shubiri, ile bawasiri ya vidonda, basi mtu hii hutumia kupaka, ambao ni msheka pamoja na shubiri. Hii mtu anapaka kule kwenye vidonda one time, biidhnillah vinakauka na kukaa kwa shida hakuna tena, na mambo ya bawasiri yashamkimbia biidhnillahi alkarimu. Yale ni maradhi na hakuna maradhi yasiokuwa na dawa. Lakini dawa ya mwisho konki, utashangaa wewe, yule mwenye bawasiri iliyotokeza utumbo kwa sababu ya kuzaa na mambo mengine ambayo ndo changamoto ya watu wengi, dawa yake unaweza ukacheka, yani unaweza ukacheka kabisa. Dawa yake tumeita dhankal julusi sulhan. Sulhan ndio suluhu yenyewe. Dhankal julus, dhiki ile ya kukaa ile. Hii dawa yake kuna majongoo fulani wanachenza vilinge au konokono, totos, Mr. Totos, Mr. Chawote tulikuwa tumeita shuleni. Ina maana masala haya yalivyo, konokono ni mdudu mwenye kutia kinyaa, lakini ni dawa ya mambo mengi watu hawajui. Mtu mwenye anashirun, mtu mwenye matangotango au mba, basi mara nyingi akiwekewa au yale mashilingi akiwekewa yule konokono yanaondoka. Na kuna mafuta yametengenezwa, sijui ni nchi gani imetengeneza haya, wanaotumia kina mama wengi wengi, unakuta yamechorwa picha za konokono, kwa sababu konokono yasababisha kuifanya ngozi kuwa softi kwa one time. Sasa basi yule konokono lile jumba lake limesagwa likatoa unga kama huu. Huu unga unachukuliwa, ule utumbo uliotokeza mtu anamimina kidogo tu, yani inakimbia kama yule konokono ukimgusa anavyokimbia kurudi kwenye jumba lake. Swallu ala nabii. Yani one time anarudi ndani anajificha na ule utumbo, manake ule utumbo unaoning'inia, au kwa lugha fupi nyama inaoning'inia. Kwa kweli nyama ile ina taklifu, kwa sababu kwanza inauma sana, lakini wakati wa pili kama ni watu wa faragha wanandoa, basi yule mwenzio anakuwa ana haya, kwa sababu kule hakuonekani vizuri na hapendezi maumbile yale yakiwa vile. Kwa hiyo ili kuto kumtoa haya, kinachotakiwa ni kufukuza ule utumbo, kwa sababu saa nyingine watu wanajitahidi kufanya operesheni, inaenda kukatwa afu inarudi tena, inakatwa inarudi tena. Sasa kuepusha haya mashaka, chukua dawa hii, unapaka kidogo, unanyunyiza kidogo tu, utanishukuru sana biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo kile kiringe cha jongoo na majumba ya konokono yamesagwa vizuri na baadhi ya vitu vimechanganywa, umepatikana usembe huu ajibu ajabu. Kwa hiyo leo tumepata dawa mpya ambayo ya kwanza inaitwa Mashakir Bawasiri Shurbia kwa ajili ya kunywa na kwa ajili ya bawasiri inaodondosha damu tu. Lakini pia tukaona waakan shadidan Elbawasiri, maradhi makali ya bawasiri ambayo ni mtu kutokwa na vidonda ambao msheka na shubiri vimemiksiwa ndani, mtu anachanganya pale. Lakini dawa yetu ya tatu ya leo tumeona ni dhankal julus sulhiyan, ni hii dawa au sulhan, ni hii dawa ya dhankal julus, tabu ya kukaa kwa kushuka ule utumbo na kadhalika, ambao ni majumba ya konokono na vilinge na baadhi ya vitu vilivyochanganywa ndani yake. Kwa hiyo shimeni dawa hizi tatu, ninachokupa rai. So maradhi haya ni maradhi tata, chukua zote, maana zishakuwa tano. Chukua zote, jishughulikie bawasiri. Hii imepata ubora kwa sababu inatibu na ulcers ndani na kulainisha hali ya choo ambayo ndio imekusababisha pia kupata maradhi ya bawasiri. Chengine, fuatilia vizuri vyakula, insha Allahu taala, ilinde afya yako, utakaa vizuri. Hatuna mengi zaidi ya hayo. Tunaomba tuwasiliane kwa namba hizi, popote ulipo tupo, tunaweza tukakutumia dawa hizi zikakufaa biidhnillahi taala. Lakini pia tukakuongezea namba zingine hizi, lakini pia tukakuongezea namba zingine, na mwisho tukakuongezea nambari ya mwisho. Turudie tena kusema tulikuwa safari, lakini hivi sasa tumerudi, na hapa tunasema hapa kazi tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.